Tunaambiwa kwamba aliyenusurika kutekwa amesimulia kilichotokea. Video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ambayo imeonyesha watu wawili wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu katika gari Tarimo, ambaye alikuwa akipiga kelele na kuomba msamaha baada ya purukushani pamoja na vuta ni kuvute kati yake pamoja na watu hao, hatimaye walimwachia na kuondoka. Mfanyabiashara Deogratias Tarimo ambaye amenusurika katika kutekwa na watu ambao walijitambulisha kuwa ni mapolisi Novemba 11 mwaka wa 2024 amesema kwamba stamina pamoja na unene vilimsaidia asiingizwe katika gari na watu hao. Tukio hilo lilitokea majira Novemba 11, 2024 katika hoteli ya Rovepiki Kiluvya katika jiji la Dar es Salaam. Video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii imewaonyesha watu wawili wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu kabisa ndani ya gari. Tarimo maarufu Deo Bonge anakuambia iliibua mjadala katika mitandao ya kijamii, hususan namna alivyopambana kuzuia asiingizwe katika gari hilo. Siwezi kusema kama ni mwili moja kwa moja, ila stamina nao imechangia. Sawa, mwili nao umechangia, maana kama sivyo hivyo ingekuwa ni rahisi, amesema Tarimo alipojiwa na Clouds TV siku ya jana. Anasema baada ya tukio lile alikwenda katika kituo cha Gogoni kuripoti. Mimi niko sawa. Nilipokwenda katika kituo cha polisi Gogoni walinipa ushirikiano mzuri kabisa, na baada ya hapo naendelea vizuri, alisema. Akizungumza na gazeti la Mwananchi siku leo, Tarimo ambaye hakutaka kuingia kwa undani kabisa kuhusu sakata hilo alisema mpaka sasa hajawajua waliokuwa wakitaka kumteka. Kwa kweli mimi sijaweza kujua mpaka sasa hivi, japo wao polisi wanakanusha wale sio polisi. Tuliwahoji walisema wao ni askari, maana hata vitambulisho hawakutuonyesha. Hata hivyo, anasema simulizi za mashuhuda katika tukio hilo akiwemo mhudumu wa hoteli hiyo ameelezea tukio hilo ambalo lilikuwa na jinsi watu hao walivyofika katika eneo hilo, akidai kwamba walijitambulisha kama ni mapolisi katika kituo cha Gogoni wakimtaka apande katika gari aina ya Raumu ambao walikwenda nalo. Taarifa zaidi zilizopatikana katika mitandao zinasema kuwa Tarimo alikuwa anawasiliana na watu waliotaka kumteka tangu Oktoba 25 mwaka wa 2024 na walielewana wakutane siku ya Jumatatu Novemba 11 kwa maelewano ya kibiashara. Alipoulizwa kama alikuwa akiwasiliana na watu hao kabla ya kukutana nao, Tarimo alisema kwamba mambo mengine yako katika uchunguzi wa polisi. Ni kweli, lakini sasa hayo mambo yako kiuchunguzi na yapo chini ya polisi. Nafikiri ngoja tuache kwanza wayakamilishe, halafu ndo iwe rahisi kutoa taarifa kamili, kwa sababu kutoa taarifa mbili mbili zinaweza kukinzana. Taarifa ya awali ndio ile ambayo niliitoa na wao wameitoa, lakini ngoja hao wakamilishe, halafu tutatoa taarifa ambayo imekuwa sahihi zaidi. Taarifa hizo zinadai kuwa familia ambayo anatoka ni ya wafanyabiashara na awali walikuwa wakimiliki baa zenye jina la Sunset na sasa anamiliki maduka manne ya vifaa vya ujenzi, yani hardware. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu biashara pamoja na familia yake, anasema hayo ni mambo binafsi. Jana jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Msime limetoa taarifa kwa umma likieleza kufuatilia na kuahidi kuwakamata watu hao.